Selous TV, tupo pamoja.
Yes, leo ikiwa ni siku nzuri sana tarehe 9 mwezi wa 12 2022, tumekutana hapa katika kongamano la Ruvuma Woman in Business Tanzania. Tumekuja kufanya mambo mengi sana, tumekuja kushuhudia biashara nyingi sana ambazo wanawake wapambanaji wanazifanya kutoka mkoani Ruvuma. Lakini bila kupoteza muda, leo tupo katika ukumbi wa Chandamal Hall Resort. Tumekuja kushuhudia jinsi wanawake ambavyo watapata tuzo, lakini pia jinsi ambavyo wanawake wataonyesha biashara zao. Lakini pia elimu itatolewa kuhusiana na masuala mbalimbali. Kwa hiyo hii ni siku nzuri kabisa kwa ajili ya wanawake wote ambao wanaishi ndani ya mkoa wa Ruvuma, Tanzania. Moja kwa moja tunaenda kuzungumza kwa hawa ambao wamepata nafasi siku hii ya leo kuweza kufika kuonyesha biashara zao. Ni Selous TV na tupo hapa katika sehemu ambayo huyu dada amepanga biashara yake na amehudhuria katika kongamano hili la Uchumi Gala ndani ya mkoa wa Ruvuma. Tupo hapa tutafahamu yeye anatoa huduma ya kuuza bidhaa gani, lakini pia hii bidhaa ina faida gani kwake yeye kama mwanamke mpambanaji. Bila kupoteza muda, habari yako?
Nzuri.
Unajisikiaje kuhudhuria leo siku hii Uchumi Gala ndani ya mkoa wa Ruvuma?
Najisikia vizuri sana sana sana.
Watazamaji wanatamani kusikia wewe unaitwa nani na pia unajihusisha na uuzaji wa bidhaa gani?
Okay, kwa majina naitwa Belinda Limo, ni mjasiriamali, nilikuwa nominated kwenye tuzo hizi za Uchumi Gala na natengeneza bidhaa za chakula lishe tuseme. Yes, bidhaa lishe.
Leo umehudhuria katika kongamano hili la kwanza kabisa ndani ya mkoa wa Ruvuma. Nini matarajio yako kupitia kongamano hili la Uchumi Gala kwa wanawake?
Matarajio yangu ni kujifunza, kupata vitu vipya kwa wenzangu na kukua zaidi.
Unafikiri labda tuzo inaweza ikafika kwako?
Nafikiri najiamini. Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu nafanya kazi nzuri, as you can see, na bidhaa nzuri zinavutia, watu wanatumia, wanazipenda, nahudumia jamii. Kwa mfano nina bidhaa za lishe mbalimbali, watu wanatumia, wanapenda na wamenipigia kura kwa sababu bidhaa ni nzuri. So najua nitapata. Jamani, Belinda mjasiriamali, napatikana mkoa wa Ruvuma, Songea mjini, Mshangano. Napatikana pale kwa huduma nzuri na nadhifu kwa kweli kama mnavyoona. Asante.
Sawa, ni bidhaa nyingi ambazo zinapatikana kutoka RNP, si ndio?
BNNP.
Nini?
BNNP.
BNNP, na bidhaa zao zipo nyingi sana, wana unga wa soya, wana peanut karanga, wana lishe, wana crisps, wana bidhaa nyingi sana. Lakini leo ndani ya Uchumi Gala, ndani ya mkoa wa Ruvuma, kuna mengi mazuri sana wanawake watayapata. Yes, nikiwa katika bango lingine nimefika hapa bango la CRDB nakutana na kijana mtanashati, umependeza. Mambo vipi?
Asante salama, mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri. Umehudhuria katika kongamano hili la Uchumi Gala na wanawake wapambanaji ndio tumewaona. Na wewe vipi bwana?
Kwa kweli naona mambo yanaenda vizuri, tumeona mpendeza na kongamano ni zuri.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba sio kwa ajili ya wanawake peke yake, hata wanaume wana uwezo wa kuhudhuria na kuweza kushiriki.
Kabisa, kwa sababu muda mwingine tunahitaji kushirikiana nao ili tuweze kuwainua kiuchumi.
Sawa, tuambie nyinyi mmefika hapa katika kongamano hili la Uchumi Gala ndani ya mkoa wa Ruvuma. Huduma zenu ziko vipi ili waweze watu kufahamu?
Kwa kweli kulingana na huduma zetu za benki, sisi kama benki ya CRDB tuna huduma maalum kwa ajili ya wanawake. Tuna akaunti za Malkia ambazo moja kwa moja hususani kwa ajili ya wanawake, na siku kama ya leo pia tumetoa promotion ya kufungua akaunti kwa shilingi 5,000 badala ya shilingi 50,000 ambazo wanafungua wateja wetu wote. Kwa hiyo wanawake wana fursa ya kufungua akaunti kwa shilingi 5,000, lakini vile vile tuna akaunti kwa ajili ya vikundi, yani ya moja, tunajua wamama wengi na wanawake wajasiriamali wanakuwa nazo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajitunzia akiba zao kidogo kidogo. Sisi tuna hiyo akaunti pia ambayo pia tunaifungua, na akaunti sio na makato aina yoyote. Hii ni njia moja wapo kuweza kuwainua wanawake, lakini pia kushirikiana nao kuhakikisha uchumi wao unakuwa imara.
Sawa, matarajio yako ni yapi kwa siku hii ya leo katika kongamano hili la Uchumi Gala? Kwa sababu umesema kuna ofa, kuna promotion ambayo siku hii ya leo mmeileta kwa ajili ya wanawake ndani ya mkoa wa Ruvuma.
Tunatarajia wanawake wengi kuzitumia hizi fursa zilizopo. Leo kama benki tumetoa nafasi hiyo kwa ajili ya kuwainua wanawake na kuwaunga mkono watu wajitokeze kwa wingi kwenye banda letu la CRDB kwa ajili ya kuwahudumia na kupata hizo akaunti za Malkia kwa bei nafuu kabisa.
Ni bure, lakini wao wataweka kwa shilingi 5,000 kwa ajili ya kuweza kuwasupport hizo akaunti zao.
Sawa, unaweza ukawaambia kwamba mnapatikana wapi ili waweze kufika na kupata huduma zenu?
Tunapatikana nje ya hili jengo la Chandamali Resort, ukumbi wetu uliko kutoka tu mlangoni, mlango mkuu, unatukuta banda letu la CRDB lipo hapa, lakini pia ukikosa huduma hiyo unaweza pia ukatembelea tawi letu la CRDB ambalo lipo karibu na Songea Club au mkabala na TRA.
Ndio. Kupata huduma zenu kutoka CRDB lazima mwanamke aweze kuwa mpambanaji. Unawaambiaje wale wanawake wote ambao ni wapambanaji?
Kwa kweli naomba niendelee kuwapongeza na kuwapa moyo kwamba kupambana na ndio mafanikio yenyewe. Sisi kama benki ya CRDB tupo nyuma yao. Tutawasupport kwa kuwashika mikono kuanzia kwenye kufungua account, lakini vile vile kuwapa fursa mbalimbali ikiwemo za mikopo ya wanawake. Na ndio maana benki pia imepunguza riba kutoka 20% hadi 14%. Hii ni kwa ajili ya wanawake pekee, kwa ajili ya kuwasaidia.
Sawa, ni bango la CRDB ameweza kujinaji jinsi ambavyo wanawake wanaweza wakapata ofa na promotion kwa siku hii ya leo katika ukumbi huu wa Chandamali Hall Resort. Ni bango lingine katika ukumbi huu wa Chandamali Hall Resort, lakini wakati huu nimefika katika bango ambalo wanahusika na kutoa huduma ya uuzaji wa vipodozi. Sabuni nimeziona, wanawake wanataka kutengeneza nywele, kuna sabuni za kuoshea nywele, lakini pia kuna mafuta, kuna vitu vingi sana ambavyo vinapatikana katika bango hili. Na huyu mwanamke ni mpambanaji, naweza nikasema, kwa sababu naye amepata nafasi ya kuweza kushiriki katika kongamano hili la Uchumi Gala mwaka 2022 ndani ya mkoa wa Ruvuma. Habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Siwazuli Ali Mwinyi, mkurugenzi wa Samika Natural Products, wazalishaji wa vipodozi vya asili na bidhaa za usafi.
Samika Natural
Products.
Products zako ni za aina gani? Watu wanataka kufahamu.
Okay. Mimi natengeneza bidhaa za asili kabisa ambazo zinatengenezwa na malighafi zinazopatikana hapa mkoa wa Ruvuma kama kahawa. Unaweza ukaona kuna hii hapa scrub ya kahawa, lakini pia kuna mafuta ya mnyonyo, kuna mafuta ya nazi, unajua Tunduru tunalima nazi, lakini pia kuna shampoo ambazo zinatengenezwa na aloe vera, maparachichi, vitunguu swaumu, ila pia kuna steaming, kuna bidhaa za usafi kama sabuni za kudekia, za kuoshea sinki, sabuni za kung'arisha nguo, sabuni za kuoshea magari, sabuni za kusafishia vioo, sabuni za kunawia mikono, lakini pia bidhaa zetu zimethibitishwa na TBS na zina ubora ambao una uhakika kabisa kama ambavyo unaweza ukaziona.
Sawa, unajisikiaje wewe kama mwanamke mpambanaji kuweza kushiriki katika kongamano hili la Uchumi Gala ndani ya mkoa wa Ruvuma?
Yes, cha kwanza kabisa mimi kwanza nawashukuru Ruvuma Women in Business kwa kuleta kongamano hili katika mkoa wa Ruvuma, kwa sababu ni fursa ambayo inatusaidia wanawake kujifunza, kukutana, kufanya network, lakini pia kuonesha kile ambacho tunakifanya, kwa sababu hivi watu wengi wanaweza wakaona vitu ambavyo ninavifanya, lakini pia na mimi naweza nikajifunza kutoka kwa wanawake wenzangu. Kwa hiyo ninajisikia vizuri sana, nimefurahi, lakini nimefurahi zaidi kushiriki kwenye tuzo za Uchumi Gala kama mjasiriamali mbunifu, na pia naamini kwamba ninaenda kuchukua tuzo siku ya leo.
Sawa, wewe unategemea kupata labda tuzo ngapi wewe kama mwanamke?
Mimi niliwania tuzo moja ya mjasiriamali mbunifu katika utengenezaji wa bidhaa, na naamini kwamba hiyo tuzo inakuja Samika Natural Products.
Kwa kuwa umetuhakikishia na unajiamini, basi huyu ni mwanamke ambaye ataipata hiyo tuzo siku hii ya leo katika kongamano hili la Uchumi Gala mwaka 2022 Ruvuma. Tupo kwenye bango lingine ambapo huyu mwanamke mpambanaji Suzy Keki naye amepata nafasi ya kuweza kushiriki katika kongamano hili la Uchumi Gala ndani ya mwaka 2022 kwa mwaka 2022 mkoa wa Ruvuma. Mambo vipi?
Mambo poa.
Umependeza.
Asante.
Unajisikiaje wewe kama mwanamke kushiriki katika kongamano hili la Uchumi Gala ndani ya mkoa wa Ruvuma mwaka 2022?
Nafurahi sana kwa sababu kwanza pia ni shindano langu la kwanza kushiriki, kwa hiyo nimefurahi sana.
Unategemea kwamba hii tuzo itakuja kwako?
Naamini itakuja kwangu, kazi zetu, mambo yetu tunayofanya, tunavyojitangaza, naamini tuzo itarudi nyumbani.
Sawa, Suzy Keki yeye anajishughulisha na nini?
Suzy Keki kikubwa anachojishughulisha nacho ni keki, lakini pia tuna design zawadi, tuna pack zawadi vizuri, una bajeti yako huko juu upate nini, ukija kwetu tutakupa. Lakini pia tuna mapambo tofauti tofauti kwa ajili ya birthday, ukiwa na tukio lako, mapambo madogo madogo, mapulizo, zawadi, zote kwetu unazipata za aina tofauti tofauti.
Mnapatikana wapi?
Tunapatikana karibia na Mtini Pub, opposite na Deluxe 2, pameandikwa Suzy Cakes, frame za bigi.
Ndio.
Unaongea kwa kujiamini kwa sababu ni mwanamke ambaye unatafuta pesa kwa njia ambayo ni halali na unapambana wewe mwenyewe kwa nguvu zake. Una lipi la kuweza kuambia wanawake wenzako ambao sasa hivi wanakuangalia kupitia Selous TV, wanatamani sana kuwa kama Suzy Keki, mwanamke mpambanaji ambaye anaweza akajisimamia tena mwenyewe?
Mimi ninachowashauri wanawake wenzangu, tusijibweteke na tusiridhike na kitu tunachokifanya. Tutafute nini tunapenda, nini tunaweza kufanya. Tuanze kwa udogo tunaoweza kuanza, na mimi siku moja tutafika mbali zaidi. Mimi nilianza kwa kidogo na hata hapa sijafika ninakokwenda, lakini najiona napiga hatua nikijilinganisha mwaka jana na mwaka huu, kuna mahali nimesogea. Kwa hiyo tusilale, tunyanyuke, tufanye kitu tunachoweza. Kwa mfano mimi dukani kwangu nina wanawake ambao kuna mwingine ananiletea clips, mwingine ananiletea karanga, mwingine ni dokta mkubwa mkoani, lakini ndo mtu ambaye ananitengenezea tambi, na watu wanaonitengenezea kokoto. Hivyo vyote sifanyi peke yangu. Hao wote ni wanawake na wana kazi zao, wameajiriwa vizuri, lakini wanatenga muda wao kwa ajili ya kuniletea bidhaa kama hizo. Kwa hiyo wasijibweteke wanawake, wanyanyuke.
Yes, ni Suzy Keki naye amepata nafasi ya kuweza kushiriki katika kongamano hili la Uchumi Gala 2022 ndani ya mkoa wa Ruvuma. Wewe mwanamke unasubiri nini kuanza kupambana? Sisi Selous TV tumepata nafasi ya kuweza kufika hapa Chandamali Hall Resort ili kuweza kushuhudia kongamano hili la Uchumi Gala 2022 ndani ya mkoa wa Ruvuma, na wengi ambao wamepata nafasi ya kuweza kushiriki ni pamoja na Suzy Keki, kuna Brenda naye amepata nafasi ya kuweza kushiriki, lakini wapo wengi sana ambao watapata nafasi ya kuweza kusema huduma ambazo wanazitoa kwenye jamii na bidhaa ambazo wanaziuza. Endelea kubaki nasi kupitia Selous TV, mengi mazuri utayapata.